Singers gonna take your seats there. I greet you in the name of our Lord Jesus Christ. Just to take a seat. My name is Servant Anderson Mramba. I'm under the chief executor of the True Gospel to the World, Servant Charles Ongoro. He is not among with us, but wherever he is, he's just listening to us. Praise the name of the living God. Hallelujah. I'm glad to see my fellow Beroyese proceeding the faith of our Jesus Christ. May the Lord Jesus Christ strengthen your soul so that to stand still in this faith. Hallelujah. Hallelujah. Praise Jesus. Bwana Yesu asifiwe. Abakwe Yesu. Yesu kasu. Opake Yesu. Alikwe Yesu. Omwami Yesu tsominywe. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Ni furaha yangu nikiona bado mnaendelea na imani ya Bwana wetu Yesu Kristo aliyotuachia, na tuzidi kusimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Maana njia hii ni nyembamba na haina watu wengi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwetu sisi tunasonga katika hiyo njia nyembamba. Yesu atutie nguvu tusonge mbele. Bwana Yesu asifiwe. Wacha nizungumzie hii kabla hatujaingia kwa maandiko. Tulikuwa na nafasi nzuri ya kusafiri kwenda sehemu zile za Mount Teberia Kaloleni. Bwana Yesu asifiwe. Tulifika kule salama, Yesu alitulinda. Tulipofika kule nilikuwa natazamia tutakula red soup. Red, lakini hiyo red kumbe ni ya hapa Mombasa. Kule ni white soup plus white meat. Bwana Yesu asifiwe. Tulikaribishwa vizuri, tukakula supu nyeupe na nyama nyeupe. Bwana Yesu asifiwe. Na nilipokuwa kule niliota tu kandoto kafupi tu, nikazungumza na ndugu yangu Monyo. Bwana Yesu asifiwe. Nikamwambia Monyo, tumekuwa mahali hapa pamoja, lakini Yesu amenizungumzia hii. Nimeona ndugu yangu anajenga nyumba. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu ndugu nyumba yake ilikuwa anaijenga, lakini ilipoanza kuinuka kufika hapa juu, ule ukuta ukawa unalala upande. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nyumba yote ambayo ameijenga, lakini ukiangalia hizi kuta zimelala upande. Bwana akaniambia, wewe nenda ukamwambie hii nyumba inaanguka, jaribu isimamishwe vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nikaamkia tu hapo. Haleluya. Watu wa Mount Teberia wameshika injili vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Na hata ukiangalia vile watoto wanavyokariri vifungu na mchezo ya kuigiza, wamesimama vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuna kazi kidogo Ndio ilikuwa inaneemesha ile ukuta ulale kidogo kando. Kazi iko kwa Rua na ndugu zake. Bwana Yesu asifiwe. Wainyoroshe polepole, si kwa haraka. Na hata pia sisi nasi huo ujumbe unatufaa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu unaweza kuona unasimamisha nyumba, lakini kule ukuta unasimama kombo. Bwana Yesu asifiwe. Unakosa kabiro, lakini sasa hiyo kabiro tutaiweka mizani ya Yesu Kristo, tunyoroshe huo ukuta uwe sawasawa. Pigia Yesu makofi. Wale watoto wana michezo mizuri ya kuigiza, lakini ukija kwa utendaji kidogo wako chini. Yesu azidi kuwatia nguvu, yale tuliyonena kule awaimarishe. Bwana Yesu asifiwe. Maana niliajaliwa nikasimamishwa, nikazungumza yale ya Yesu yaliyokuwa nimepewa kwao. Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru alinipa neema, pia nawe sikiliza neema hii ikakusimamisha. Bwana Yesu asifiwe. Pigia makofi. Ni wangapi wanataka niendelee kwa Kizungu waseme? Si wengi. Si wengi. Bwana Yesu asifiwe. Nimeona kama mikono tano, lakini wacha niongee Kiswahili. Bwana Yesu asifiwe. Tuko harakati, Yesu tunaenda mbele mbele. Haleluya. Ningependa tujifunze kuhusu roho ya adili. Bwana Yesu asifiwe. Shika kalamu yako na karatasi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kabla gari haijang'oa nanga, isije ikawa kama ndugu yangu Bartholomayo, unataka kumpiga shetani mpaka uwe mjanja. Bwana Yesu asifiwe. Wacha tusimame tuombe. Tukamate anga, Yesu atulize watu wake. Haleluya. Wacha tuamini. Na kushukuru Baba wa uzima katika jina la Yesu Kristo. Pokea sifa, pokea utukufu, ni kwa sababu ya neema ulionipa mbele ya wanao. Yesu Kristo, naomba hekima yako ya msalabani ipitayo hekima yote, ufalsafa wa kunena neno lako ukawe ndani yangu, ili Baba nikaweze kunena lile ambalo umenikusudia, hatimaye likawe chemichemi ya uzima juu ya wanao, na tuenende katika adili yako inayopendezwa nawe. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Ninazokatani zile nguvu za kuzimu ambazo hufanya watu wako wasisikie neno lako, na hata viti vikolee misumari ya kwamba wasiweze kukaa. Hizo nguvu ninaenda kinyume nazo na kuzivunja vunja katika jina la Yesu Kristo. Bwana wa mabwana, tawala anga zote. Kuanzia sasa utulivu wako ukawe nasi hadi tamati. Utukufu na heshima ikurudie wewe. Kwako Yesu Kristo nimeomba na kusadiki. Kaa vizuri sasa. Haleluya. Nimesema ninazungumzia roho ya adili. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Msomaji uko tayari? Ezekieli 36 26 na 27 inasema nini? Tunajifunza kuhusu roho ya adili, ama tuseme roho bora popote vile, ama roho safi, lakini mimi naita roho ya adili. Twende msomaji.
Kitabu ni Ezekieli mlango wa 36 mstari wa 26.
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
Nami nitawapa ninyi moyo mpya,
nami nitatia roho mpya
nami nitatia roho mpya ndani yenu,
ndani yenu, nami nitatoa moyo wa jiwe
nami nitatoa moyo wa jiwe
uliomo ndani ya miili yenu,
uliomo ndani ya miili yenu,
nami nitawapa moyo wa nyama.
nami nitawapa moyo wa nyama.
27.
Ndiyo,
Nami nitatia roho yangu
nami nitatia roho yangu ndani yenu
ndani yenu na kuwaendesha katika sheria
na kuwaendesha katika sheria zangu,
zangu, nanyi mtazishika hukumu zangu
nanyi mtazishika hukumu zangu na kuzitenda.
na kuzitenda.
Hallelujah. Praise the name of the living God. Nimesema nisiongee kizungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maneno mazuri hapa Yeremia anapewa ni kwa watu waliookolewa, ya kwamba ulikuwa na moyo wa jiwe wewe mwanadamu, ulikuwa na roho ngumu wewe mwanadamu, lakini sasa ulipomjua Yesu Kristo, sasa anaing'oa ile roho ngumu, roho ya jiwe anaing'oa, anapuliza roho ya nyama, roho ya utiifu, roho ya adili aipulizie ndani yako, upate kuenenda katika adili za kumpendeza Yesu Kristo.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Ninazungumzia roho ya adili. Roho ya adili haipatikani Kongowea. Roho ya adili haiuzwi katika supermarket. Roho ya adili haipatikani kwa wanasiasa. Roho ya adili inapatikana kwa Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi. Na huku kwa Yesu Kristo roho hii hauwezi kuipata mpaka uwe mtiifu, mnyenyekevu, roho ya kupondeka, roho ya kunyenyekea, roho ya kutenda amri za Bwana, ndiyo roho ya adili inamiminwa ndani yako. Pigia Yesu makofi. Unaweza kuwa umeokoka, lakini hii roho haiko ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa umeokoka, lakini hii roho haipatikani kwako. Roho ya adili haimo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hii roho ya adili inapatikana baada ya kung'olewa roho ya jiwe ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ni mpaka umkubali Yesu Kristo ndani ya maisha yako aing'oe hii roho, ndiyo uwekwe roho ya nyama ya kupondeka, ya kutenda mapenzi ya Yesu Kristo, ili ile roho ya adili ipate nafasi ya kukaa ndani yako. Pigia Yesu makofi.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu tuangalie Wafalme wa Kwanza 3 mstari ule wa 3 mpaka 9.
Kitabu ni Wafalme wa Kwanza mlango wa 3 mstari wa 3.
Ndiyo.
Sulemani naye akampenda Bwana,
Sulemani naye akampenda Bwana,
akienda katika amri za Daudi
akienda katika amri za Daudi baba yake.
babaye, ila kutoa dhabihu
Naam, ila hutoa dhabihu
na kufukiza uvumba
na kufukiza uvumba katika mahali pa juu.
katika mahali pa. Mstari wa 4.
Naam,
Basi mfalme akaenda Gibeoni
ndiyo Sulemani huyo anaenda Gibeoni
ili atoe dhabihu huko,
ili atoe dhabihu kwa Bwana, kwa kuwa
kwa kuwa ndipo mahali pa juu palipo pakuu.
ndiyo ndiyo
Sulemani akatoa sadaka 1,000 za kuteketezwa juu ya
ndiyo Naam.
Mstari wa 5.
Tulia kidogo. Kaa kidogo. Sulemani hapa alishika wosia wa baba yake Daudi. Alipoambiwa, ukisoma hapo nyuma 2, Wafalme wa Kwanza 2, baba yake alikuwa anaenda katika njia ya ulimwengu wote, akamwita Sulemani akampatia mausia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoenenda katika yale mausia, Sulemani aliyashika na kuyazingatia sana. Bwana Yesu asifiwe. Na akaenenda kama babake Daudi vile alivyomwelezea kuyashika mausia yale. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Akawa yeye anatoa dhabihu, sadaka. Sadaka hii inaweza hata kuwa ni roho yake aliitoa kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, tuendelee hapo.
Mstari wa 5.
Ndio.
Na huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani
Huko Gibeoni Bwana akamtokea Sulemani
katika ndoto ya usiku.
katika ndoto ya usiku.
Mungu akamwambia, omba utakalo nikupe.
Ndio. Omba utakalo nikupe.
Mstari wa 6.
Ndio.
Sulemani akasema, umemfanyia mtumwa wako Daudi baba yangu fadhili kuu, kadri alivyoenenda mbele zako katika kweli na katika haki na katika unyofu wa moyo pamoja nawe.
Naam. Ndio. Fadhili kuu. Ndio. Naam. Ndio. Naam. Ndio.
Nawe umemwekea na fadhili
Nawe umemwekea na fadhili hii kubwa.
hii kubwa, maana umempa mwana wa kuketi kitini pake kama ilivyo leo.
Ndio. Ndio. Yes. Naam. Twende mpaka 9, nimesema mpaka 9.
Mstari wa 7.
Soma haraka, twende kwa haraka.
Na sasa, e Bwana Mungu wangu, umenitawaza niwe mfalme,
Ndio. Naam. Umenitawaza niwe mfalme.
mimi mtumwa wako, badala ya Daudi baba yangu, nami ni mtoto mdogo tu, sijui jinsi inipasavyo kutoka wala kuingia.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Naam.
Mstari wa 8.
Naam.
Na mtumwa wako yu katikati ya watu wako uliowachagua, watu wengi wasioweza kuhesabiwa
Ndio. Naam. Watu wengi wasioweza kuhesabika wala kufahamiwa.
wala kufahamiwa idadi yao, kwa kuwa ni wengi.
Ndio. Kwa kuwa ni wengi.
Mstari wa 9.
Ndio.
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako
Kwa hiyo nipe mimi mtumwa wako moyo wa adili, niwahukumu watu wako
na kupambanua mema
na kupambanua mema na mabaya.
na mabaya. Maana ni nani awezaye kuwahukumu hawa watu wako
Maana ni nani awezaye kuwahukumu watu hawa walio wengi?
walio wengi?
Pigia Yesu makofi. Sulemani alipokuwa ameshika dhabihu yake kumtolea Bwana, ikawa manukato mbele za Bwana. Haleluya, haleluya, haleluya.
Amina.
Na alipomtolea dhabihu, ilipokuwa sadaka njema mbele za Bwana, Bwana akamtokezea kwa maono, akamwambia Sulemani, nimeona ya kwamba wewe unanipenda, unazishika amri zangu. Bwana Yesu asifiwe. Omba lolote kwangu, unataka nini? Haleluya, haleluya, haleluya.
Amin. Amina. Amen.
Roho ya adili haipatikani hivi hivi, mpaka iwe umejitolea dhabihu iliyo safi mbele za Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Sulemani akawa amejitoa kwa Bwana, anasema, Bwana, ulinichagua mimi, mimi ni mtoto mdogo, sijui chochote, sijui kitu, na umeniweka niwe mfalme, niwe kiongozi.
Katika nyumba hii mimi hata sijui kitu, na unasema niombe lolote, basi nipe roho ya adili niwezayo kupambanua mema na mabaya, ili watu wako wanapokuja kwangu niwaambie makosa yao. Pigia Yesu makofi. Wewe nawe ni kiongozi katika nyumba yako. Wewe nawe ni mama unaongoza watoto wako. Wewe nawe ni mzee uko kiongozi katika familia yako. Wewe ni kiongozi katika kanisa. Lakini unatembea na hii roho ya adili ya kwamba umejitolea uwe sadaka mbele za Bwana mpaka Bwana akuulize ya kwamba unataka nikufanyie nini machoni pangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kiwango cha kwamba imemgusa Mungu mahali pa juu. Sulemani alijitolea dhabihu iliyo takatifu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwanza alipenda kuzishika amri za Bwana na kuzitenda yeye mwenyewe binafsi. Haleluya. Ambazo aliachiwa na baba yake Daudi. Wewe nawe umefundishwa siku ya leo, umefundishwa miaka mingi kuzishika amri za Bwana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, Bwana amekutokezea wewe akakwambia omba lolote? Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Kama Bwana hajakutokea, basi kumbuka hili, unacho kibarua cha kuenenda extra mile ya kumtafuta Bwana, roho ya adili ipatikane ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii roho haipatikani kwa wanasiasa, haipatikani Naivas, haipatikani Kongowea, bali inapatikana kwa kutii neno la Bwana na kutenda amri za Bwana Yesu Kristo. Hii roho ya adili itaingia ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nazungumzia roho ya adili. Hii ni roho njema iliyo na sifa manukato mbele za mtu yoyote akiwa ako nayo, kwa sababu itakuwa inamzungumzia Yesu Kristo mwenyewe. Haikuzungumzii wewe, bali inazungumzia kilicho ndani yako. Ni nini kilicho ndani yako wewe? Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Unaweza kuwa umeokoka lakini ni msumbufu tu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Unaweza kuwa ni kiongozi lakini chemichemi za roho ya adili hazijapatikana ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Inaweza kuwa wewe ni mtumishi wa Yesu Kristo lakini hii roho haijaingia ndani yako. Inaweza kuwa wewe ni mwalimu lakini roho ya adili haijaingia ndani yako. Ni jukumu lako sasa uende extra mile, umuombe Bwana aijaze roho yako, roho ya adili, roho njema inayojua kupambanua mabaya na mema, ili ikuongoze katika hatua yako. Pigia Yesu makofi. Hiyo makofi si ya kushangilia Yesu. Nazungumzia hii roho ya adili. Ni roho ambayo imejawa sifa njema, imejawa sifa kochokocho ndani yake za kumtukuza Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Je, wewe katika kilindi cha roho yako ama moyo wako, hii roho ya adili inapatikana? Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Sulemani anaiomba kwa sababu yeye mwenyewe alijiona bado ni mdogo, hajajua kupambanua mema na mabaya. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nawe penda hili sasa, ujue kupambanua mema na mabaya, ili ukaenende katika mema, hatimaye hii roho iwe ndani yako. Pigia Yesu makofi. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako. Imba
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
kweli, haleluya.
Baba, natoa roho yangu iwe dhabihu mbele zako.
Ye Baba, unapotoa hiyo roho yako iwe dhabihu, Bwana wa uzima, Mfalme Yesu Kristo atabubujikwa na faraja, atakwambia mwanangu, niambie utakalo nikufanyie.
Amen.
Pigia Yesu makofi. Tuangalie mfano mwingine hapa. Danieli mwenye roho ya adili, ama roho njema, ama roho safi tu, ama roho bora, vyovyote vile utakavyoita, lakini mimi naita roho ya adili. Bwana Yesu asifiwe. Danieli 5 tutaanzia 9. Bwana Yesu asifiwe. Pale kulikuwa na mfalme mwingine anaitwa Belteshaza. Huyu Belteshaza babake alikuwa ni Nebukadneza. Nebukadneza huyu alikuwa ni mfalme, na kulikuwa kuna kitendo huko nyuma amefanya, akamwasi Bwana, na Bwana akadhihirisha nguvu zake mpaka akatambua huyu ndiye Bwana anastahili kuabudiwa. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto Belteshaza akiangalia kwa macho yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini baada ya maasi ya Nebukadneza akatupwa msituni, akaingia sasa Belteshaza mtoto wake akawa mfalme. Na huyu mfalme naye roho chafu ikamuingia. Bwana Yesu asifiwe. Na alipoingiwa na roho chafu, ile roho ya adili ilikuwa haimo, akawa sasa anachukua vyombo vya Mungu na kuvifanyia karamu isiyo haifai. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na hii ikamchukiza Bwana, Bwana akakasirika. Soma 9 sasa mpaka 12.
Kitabu ni Danieli mlango wa 5 mstari wa 9.
Ndiyo.
Inasema,
Naam, inasema nini?
ndipo mfalme Belshaza akahangaika sana,
Naam, akahangaika sana,
uso wake ukambadilika,
uso wake ukambadilika,
na wakuu wake wakaona fadhaa.
na wakuu wake wakaona fadhaa.
Mstari wa 10.
Ndiyo.
Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme
Basi malkia, kwa sababu ya maneno ya mfalme na wakuu wake,
na ya wakuu wake, akaingia katika nyumba ya karamu.
akaingia katika nyumba ya karamu.
Malkia akanena akasema, Ee mfalme, uishi milele.
Malkia akanena akasema nini? E mfalme, uishi milele, fikira zako
Fikira zako zisikufadhaishe, wala uso wako usibadilike.
zisikufadhaishe wala uso wako. Bwana Yesu asifiwe. Tulia kidogo. Huyu mfalme Belteshaza alikuwa anafadhaika, hana amani ndani ya roho yake, kwa sababu amejiliwa na maono pale, akaona kitanga cha mkono kiliandika pale ukutani. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kilivyoandika maneno pale yalimfadhaisha yale maneno, maana yeye mwenyewe aliita wakuu wa waganga, wachawi akawaita, kama vile Bartholomayo amezungumzia mambo ya uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Akawaleta wachawi ili wasome yale maneno yaliyoandikwa na kitanga cha mkono pale. Lakini wale wachawi Hawakuweza kuyasoma yale maandiko kutegemea na usomi wao na digrii zao na diploma zao. Bwana Yesu asifiwe. Kunatafutwa mwenye roho ya adili hapa. Ni nani awezaye kupambanua mambo haya? Bwana Yesu asifiwe. Kumbe unapomjua Yesu Kristo, wewe sifa zako zitasifika kona zote. Twende hapo mtumishi. Ehe.
Mstari wa 11.
Naam, unasema nini?
Yuko mtu katika ufalme wako
Yuko mtu katika ufalme wako
ambaye roho ya miungu
ambaye roho ya miungu, angalia hapa wanadamu wachawi hawa ambao wanajua lakini wanaidhihaki hii roho. Ehe.
watakatifu
Miungu watakatifu
inakaa ndani yake,
inakaa ndani yake.
na katika siku za baba yako
Na katika siku za babako wewe Belteshaza ambaye ni Nebukadneza, ehe, nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake.
nuru na ufahamu na hekima zilionekana ndani yake. Na mfalme Nebukadreza
Na mfalme Nebukadneza baba yako, naam, ndio,
baba yako, naam mfalme baba yako, akamfanya kuwa mkuu
akamfanya kuwa mkuu wa waganga na wachawi na Wakaldayo
wa waganga na wachawi na Wakaldayo na wanajimu.
na wanajimu.
12.
Ndio,
Kwa kuwa roho njema
kwa kuwa roho njema, roho ya adili kupita roho
kupita kiasi na maarifa na ufahamu na uwezo
kupita kiasi, na maarifa na ufahamu na uweza
wa kufasiri ndoto
na kufasiri. Kumbe hii roho imejawa sifa kochokocho. Ehe.
na kufunua maneno ya fumbo
Na kufunua maneno ya mafumbo
na kufungua mafundo
na kufumbua mafumbo iliyoonekana katika Danieli huyo ambaye mfalme alimwita Belteshaza,
ziliyoonekana katika Danieli huyu, ambaye mfalme alimwita Belteshaza. Basi na aitwe Danieli,
na aitwe Danieli, naye
naye ataionyesha tafsiri.
ataionyesha tafsiri. Bwana Yesu asifiwe. Pigia Yesu makofi. Wanajimu waliletwa, waganga wakaletwa, wachawi wakaletwa, wanasiasa pengine walikuwa hapo, sikujua, lakini hawakuweza kupambanua mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mtu mmoja aliye na sifa kochokocho za roho ya adili, roho njema, roho inayojua kutafsiri maono ya Mungu, roho inayojua kupambanua mema na mabaya, inayopatikana ndani ya Danieli, ikabidi kwa sifa hizo akaitwa Danieli aje apambanue. Bwana Yesu asifiwe. Je, wewe ambaye umejiita umeokoka, wewe mzee, wewe mama, wewe kijana, wewe mtoto, hii roho ya adili inapatikana ndani yako? Bwana Yesu asifiwe. Jiulize hiyo swali. Bwana Yesu asifiwe. Utaokolewa na nini wewe kijana mzuri ambaye umemjua Yesu Kristo? Ujue kupambanua mema na mabaya. Mtu akija kwako umwambie mimi sitaki maneno ya upuzi, sitaki maneno ya kipumbavu. Kama una maneno ya kipumbavu, kaa kando na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo roho ya adili wewe kijana uko nayo? Bwana Yesu asifiwe. Je, roho ya adili wewe mzee uko nayo? Ya kupambanua mema na mabaya. Umwambie mtu mimi kama Anderson sitaki maneno ya upuzi.
Ninataka maneno ya kunijenga na kuimarika sawasawa na neno la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Wewe mama una roho ya adili ya kupambanua mema na mabaya, ukae katika msingi wa Yesu Kristo, ya kwamba hata mtu anapokuja na chemichemi zake za ubaya, mwambie wewe, nimekutambua, mimi sitaki ujinga wako. Haleluya! Inataka tufike hizo viwango ya kupambanua mema na mabaya. Mimi sitaki upuzi. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na ndiyo hii roho ya adili itakuwa ndani yako. Sifa njema zikamiminika kwa Daudi, maana waliitwa wakuu wa waganga waje kupambanua, lakini walishindikana. Maneno iliandika pale juu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Soma 25 20 mpaka 29 hapo hapo Danieli 5. Ehe, twende kwa haraka mtumishi.
Kitabu ni Danieli mlango wa 5 mstari wa 25.
Ndio, ndio.
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya:
Na maandiko yaliyoandikwa ni haya.
Mene mene tekeli na Peresi.
Ndio. Naam, Mene Mene Tekeli na Peresi.
26.
Ndio,
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene,
ndio. Naam, Mene inasema nini?
Mungu ameuhesabu ufalme wako
Mungu amehesabu ufalme wako na kuukomesha.
na kuukomesha. 27. Tekeli, umepimwa katika mizani,
Tekeli, umepimwa katika mizani
nawe umeonekana
na umeonekana
kuwa umepunguka.
umepunguka wewe mwanadamu.
28.
Ndio.
Peresi, ufalme wako umegawanyika, nao wamepewa Wamedi na Waajemi.
Naam. Ndio. Ndio. Naam.
29.
Tulia kidogo hapo. Haleluya. Haleluya. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana. Yesu ni Bwana.
Yesu ni Bwana. Yaani kumbe maneno haya yanashinda kusoma wenye diploma, wenye degree, wenye masters wameona michoro lakini hawaijui kuisoma. Haleluya.
Amina.
Wachawi na waganga wameitwa waje wasome Mane Mane Tekeli Peresi. Maana yake ni nini? Hata kushindwa kusoma iliwashinda. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini roho ya adili ikaayo ndani ya Daudi akaitwa, njoo kwangu Daudi. Haya maneno najua wewe unayaweza, kwa sababu zama za babangu Nebukadneza uliweza kufunua ndoto yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mpendwa, wewe jiulize mahali umekaa, kama unasinzia wewe shauri yako, roho imekubeba yule wa mwasi. Wewe unapokaa katika kupambanua, roho ya adili iko ndani yako. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Danieli anaitwa hapa, njoo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe, hebu rudia hiyo 26 hapo.
Mstari wa 26.
Ndio.
Na tafsiri ya maneno haya ni hii:
Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene,
Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako
Mungu amehesabu ufalme wako wewe na kukomesha.
na kuukomesha.
Kumbe unapokuwa roho ya adili Haiko ndani yako, wewe Bwana atakukomesha.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe. Roho ya adili iko ikiwa ndani yako, utajua kukomesha hata wale watakaokuja na upuzi kwako. Bwana Yesu asifiwe. Pia mimi hiyo roho ya adili imeanza kuchipuka. Ukija kwangu na upuzi nitakukomesha kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nitauikemea itoke, uwe na adili nzuri. Haleluya. Haleluya. Nataka tuwe viwango vya kumpendeza Mungu, maana unapokuwa katika hii roho ya adili, sifa zako zitaenea mataifa. Bwana Yesu asifiwe. Twende mtumishi hapo.
27.
Ndio Tekeli,
Tekeli, umepimwa katika mizani.
umepimwa wewe. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ehe.
Nawe umeonekana kuwa umepunguka.
Ukaonekana kama ndio kale kandoto nilikaona kule ndugu yangu na Monyo kule sehemu za Mount Tebega. Nikaona wanajenga nyumba, lakini hii nyumba imelala kidogo. Lakini niliposimama nikamwambia, hebu angalia hii kabiro hapa. Nanyi mchana wa leo namuweka neno la Yesu Kristo liwe kabiro ndani yenu, lipime mizani. Haleluya. Umesimama katika roho ya adili. Haleluya. Umesimama katika roho wa Mungu akuendeshe katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Yesu atumiminie hii roho. Ehe, twende hapo.
28.
Naam.
Peresi, ufalme wako umegawanyika,
Peresi, ufalme wako umegawanyika.
nao wamepewa Wamedi
Kumbe wanapewa Wamedi na Wajemi.
na Waajemi.
29 mwisho.
Ndipo Belshaza akatoa amri, nao wakamvika Danieli mavazi ya rangi ya zambarau.
Naam. Tosha hapo. Kumbe kuna sifa njema, mavazi sijui ni ya zambarau, lakini mimi nitayaita ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii roho imejawa sifa kochokocho za Yesu Kristo. Iliweza kupambanua maneno ambayo ilishinda wasomi, ilishinda watu duniani, lakini roho ya adili patikanayo kwa Daudi akapambanua. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe roho ya adili iwe ndani yetu, tupambanue mema na mabaya, tuwe katika utakatifu. Pigia Yesu makofi. Danieli 6 tunapata hapo hapo, sifa bado ziko 1 mpaka 3. Soma haraka haraka hapo.
Danieli
6:1 mpaka 3.
6:1-3.
Ndiyo inasema nini?
Ilimpendeza Dario
Ilimpendeza Dario
kuweka juu ya mfalme
weka juu ya ufalme wake maliwali mengi 120
maliwali 120 wawe juu ya ufalme wote,
wawe juu ya ufalme wake, na juu yao
na juu yao akaweka wakubwa watatu,
akaweka wakubwa wengine watatu,
na Danieli alikuwa mmoja wao,
na Danieli alikuwa ndani ya hiyo group.
ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara.
Ndiyo, ndiyo, naam, ndiyo.
Mstari wa 3. Basi Danieli huyo alipata sifa kuu kuliko wakubwa na maliwali,
Danieli huyu alipata sifa kochokocho kuliko maliwali wengine,
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake.
Ilikuwa ndani yake.
Haleluya, haleluya.
Amina.
Tosha tumtumishi hapa. Nami ninawafundisha tuombe hii roho bora iwe ndani yetu, tujue kupambanua mazuri na mabaya, tuenende katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mwenzako atakaokuja kwako akiwa na mabaya, jaribu umnyoroshe katika njia ya utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hii roho ya uadilifu, ya adili, Ina uwezo wa kunyorosha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amina.
Pigia Yesu makofi. Belteshaza ufalme wake ukaporomoshwa kwa sababu roho ya adili ilikuwa haimo ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wewe nawe ikiwa roho ya adili haimo ndani yako, wewe utaporomoshwa mpaka kuzimu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Utaporomoshwa. Lilia sana hii roho ya adili iwe ndani yako, uwe katika utakatifu wa Bwana wetu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Kukawa na punda mmoja na farasi. Sasa farasi alikuwa yeye anajivuna sana, mimi niko na mbio. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi huwa ninapeleka watu wenye sifa hadhi za juu, matajiri, mabwenyenye, mimi ndio ninawaendesha. Bwana Yesu asifiwe. Punda naye akawa anadharauliwa kwamba wewe punda, kazi yako ni kubeba mizigo, wewe kaa kando unabeba mizigo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini punda akasema, hebu nisikizeni ninyi. Punda ananena leo, punda ananena ya kwamba mimi ndio nilimbeba Yesu Kristo nikampeleka mimi. Kwa hivyo wewe nawe kuwa punda, umbebe Yesu Kristo ndani yako, uwe katika njia bora, usiwe kama farasi wa kujigamba.
Amina.
Ongezea Yesu makofi. Unapombeba Yesu Kristo ndani yako, kumbe wewe utakuwa na sifa kochokocho. Haleluya, haleluya. Waweza, waweza, Mungu wa mbinguni, wewe waweza. Kitabu cha mwisho. Bwana Yesu asifiwe. Naenda. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha mwisho, Yohana 8 mstari ule wa 31. Haya ni maneno ya Yesu Kristo, anawafunza Mafarisayo waliokuwa wamekaa katika misingi ya kidini na kitabia na kimila, ya kwamba anawafunza wawe na roho ya adili iingie ndani yao wapate kumfuata yeye. Lakini wakuu wa makuhani wakamwambia, wewe Yesu haujui wewe. Hebu twende hapo tuone wanavyompinga Yesu Kristo. Wanafundishwa waingie roho ya adili, lakini wanakataa. Bwana Yesu asifiwe. Ehe,
Kitabu ni Yohana Mtakatifu mlango wa 8 mstari wa 31.
Ndiyo.
Basi Yesu akawaambia wale Wayahudi waliomwamini,
Akamwambia nini Yesu? Wayahudi waliomwamini akawaambia nini?
ninyi mkikaa katika neno langu
Ninyi mkikaa katika neno langu, ninyi wa Beroya mkikaa katika neno la Bwana wetu Yesu Kristo, nyinyi wa Beroya, nyinyi ambao mnaniangalia, hata nyinyi mnaonitazama kwa media group, mkiyasikia haya maneno haya ya Yesu Kristo, yatamuimarisha, yatamtoa katika misingi ya kimila na kidesturi, na roho ya adili itaingia ndani yenu, mtembee katika njia bora. Twende mtumishi wa Yesu.
mmekuwa wanafunzi wangu kweli kweli.
Mumekuwa wanafunzi wangu kweli kweli, ndiyo, naam, mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli.
32. Tena mtaifahamu kweli, nayo hiyo kweli itawaweka huru.
Sasa ni maneno mazuri Wanawaambiwa hayo Wayahudi waliomwamini. Bwana Yesu asifiwe. Nami ninawaambia nyinyi ndugu zangu wa Beroya, aminini haya maneno ninayowaambia, maana yana uzima. Hii roho ya adili ikiwa ndani yako itakuwezesha kupambanua mambo mabaya na mema, na utatembea katika maadili ya Yesu Kristo.
Amina.
Twende mtumishi.
33.
Ndio wakajibu nini pale?
Wakajibu, sisi tu uzao wake Ibrahimu,
Angalia sasa, wanamkosoa Yesu Kristo hapa.
wala hatujawa watumwa wa mtu wakati wowote.
Ndio Yesu Kristo anawaambia mimi nisikilizeni mimi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini wanasema wale, sisi hatujakuwa mtumwa wa mtu, tunamwamini baba yetu Ibrahimu. Angalia wanapompinga Yesu Kristo. Hata siku ya leo ninawafunza muingie katika roho ya adili. Nyinyi saa nyingine mtaregarega hivi, mseme huyu Anderson anajiongelelea mambo yake. Shauri yako na yeye aliyekuumba, maana mimi ninanawa mikono nikikuachia Yesu Kristo. Twende mtumishi.
Nao wasemaje, mtawekwa huru?
Ndio. Nawe watasemaje utawekwa huru?
34.
Naam.
Yesu akawajibu, amin amin nawaambia,
Yesu anawajibu nini? Amini, amini nawaambia,
kila atendaye dhambi
kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
ni mtumwa wa dhambi.
Yesu Kristo anawaona hawa katika ulimwengu wa rohoni. Sasa anajaribu kuwafundisha na kuwatoa katika ile dhambi, lakini wao wanasema baba yetu ndiye Ibrahimu, nasi tunamfuata yeye. Bwana Yesu asifiwe. Wewe kiwango cha Ibrahimu aitwe baba wa imani, unajua alifanya nini? Alitembea to a high risk ya kusema mimi nami mahali nimefika, afadhali ni riski. Maana aliamua kumtoa mtoto wake sadaka. Wewe umefikia kiwango hicho. Bwana Yesu asifiwe. Mtoto wako mtoe sadaka, uache biashara yako wewe iharibike huko, umfuate Yesu Kristo. Umefika hicho kiwango. Bwana Yesu asifiwe. Ufunge duka lako hapo wewe, uachane na hilo duka yako, ache kuingiza faida, ukamtumikia Yesu Kristo. Umefika hicho kiwango mpaka useme mimi ni wa baba yangu Ibrahimu. Haleluya, haleluya.
Amina. Amina.
Hawa Mafarisayo wakanawamwambia Yesu, sisi ni wa Ibrahimu baba yetu. Lakini Yesu akitazama, akiwaweka kabiro, wamelala. Hata nami naona wengine wamelala. Bwana Yesu asifiwe. Naona wengine wamelala, kabiro inaning'inia, wewe uko nje. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini nakuombea rehema za Yesu Kristo, roho bora iwe ndani yako. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Na kama hautapiga utapata mshahara wako pia. Bwana Yesu asifiwe. Ibrahimu aliacha kazi zake zote, akaacha kuchunga kondoo zake kwa sababu anatii sauti ya Yesu Kristo. Hawa makuu wa makuhani wanafundishwa na Yesu, Wayahudi wanamwambia, niaminini mimi Yesu Kristo, nimekuja kwenu niwafundishe. Haleluya. Wachaneni na hizo tabia zenu za kusinzia kanisani. Wachaneni na hizo tabia zenu za kutokaa katika kanisa, wewe wazunguka tu kila mahali. Bwana Yesu asifiwe. Wachaneni na hizo tabia za kunung'unikana ndani yenu, nifuateni mimi. Lakini Wayahudi wanasema sisi ni wa bwana wetu Ibrahimu. Wakaambiwaje hapo? Amini nawaambia nini? Ehe, twende kwa haraka mtumishi.
34.
Ndio.
Yesu
Jibu nini?
Amin, amin nawaambia, kila atendaye dhambi ni mtumwa wa dhambi.
Naam, ndio, ni mtumwa wa dhambi, ndio,
35. Wala mtumwa hakai nyumbani siku zote.
wala mtumwa hakai. Kumbe wewe, nimejua ya kwamba ukiwa hukai hapa nimetambua jibu, nimelipata hapa. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukiwa hukai, kumbe nimepata nini? Ehe, ni mtu. Pigia Yesu makofi. Kumbe kama haupendi kukaa kusikiza mafundisho, wewe ni nani? Lakini leo tutaomba rehema za Yesu ufunguke. Bwana Yesu asifiwe. Sitakuombea ubaki hivyo. Haleluya. Twende mtumishi.
Mwana hukaa siku zote.
Mwana kumbe anakaa ndani ya Yesu. Kumbe wewe ambaye umekaa umetulia, shukuru ni mwana. Haleluya. Haleluya. Pigia Yesu makofi. Ehe.
36.
Inasema nini?
Basi mwana akiwaweka huru,
Mwana akiwaweka huru,
mtakuwa huru kweli kweli.
mtakuwa huru kweli kweli. Ehe.
37.
Inasema nini?
Najua ya kuwa ninyi ni uzao wa Ibrahimu,
Yesu anawaambia ninyi ni uzao wa Ibrahimu. Kweli najua kabisa. Ehe.
lakini mnatafuta kuniua
Lakini sasa kama nyinyi ni wa Ibrahimu, Ibrahimu aliua kweli? Nyinyi nawauliza, mbona mnataka kuniua? Mbona mnanisema hata siku ya leo? Bwana Yesu asifiwe. Mbona mnakuwa wasengenyaji? Mbona mnakuwa watu wa kutukanana? Mbona hamtumikii Yesu vizuri? Mbona kazi zako zimekushika sana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya. Wewe unasema ni wa baba Ibrahimu, mbona hiyo kazi yako huwezi kuiacha hata siku moja ukamtumikia Yesu? Haleluya. Hiyo bize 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 bize. Pigia Yesu makofi. Ehe.
kwa sababu
Ndio, kwa sababu
neno langu halimo ndani yenu.
kumbe neno halimo ndani halika. Bwana Yesu asifiwe. Wayahudi wanaambiwa maneno mazuri na Yesu Kristo. Tosha hapo. Napenda niendelee lakini wacha. Bwana Yesu asifiwe. Yesu Kristo aliupenda ulimwengu akautoa uhai wake, akufundishe wewe mwanadamu utembee katika maadili, roho bora iwe ndani yako, roho ya utiifu iwe ndani yako, uenende katika sifa zake. Lakini unasema ni wa baba yangu Ibrahimu, lakini mbona unataka kumuua Yesu? Kumbe neno halimo ndani yako. Pigia Yesu makofi. Hawa Wayahudi walikuwa wanampaka Yesu mafuta na mgongo wa chupa. Bwana Yesu asifiwe. Wakiangaliwa kwa mtazamo wa kimwili hivi, wanaonekana wako sawa Wayahudi hawa, lakini Yesu amewaweka kabilo ya rohoni. Pima maji hiyo gaa imewekwa kwa roho yako, imebandikwa hapa, inasoma 0 0 minus 0. Bwana Yesu asifiwe. Kumbe hakuna kitu ndani. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo 0 utaisoma nini? 0 0 minus 0. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo roho bora itaingia kwa nguvu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora itaingia mchana wa leo, upende usipende, utabadilika. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Usiwe kama Myahudi, usiwe kama Myahudi. Kwa mtazamo anaonekana mzuri. Mimi nami nataka niwe kama, nionekane si mzuri kwa sura, lakini ndani kumebeba yani thousands of kgs Yaani ukiinua hivi, yani kama yani ukishika hivi hapo kwa mkono wangu kanateguka. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ukijaribu kuinua hivi hauwezi. Basi pia mimi nami nataka nifike hapo. Ukija namna hii unikute nimesimama imara. Bwana Yesu asifiwe. Roho bora ikiwa ndani yako itakuwezesha. Pigia Yesu makofi. Tumekuta hapa Sulemani roho bora ilikuwa ndani yake, akaambiwa aombe lolote. Alitenda jambo huyu Sulemani lililomgusa Yesu Kristo. Kwanza alizishika amri za Mungu na kuenenda katika utakatifu. Daudi naye mfano mzuri, sifa za Daudi zinaenea huko nje kocho kocho, kwa sababu amesimama vizuri na neno la Yesu Kristo. Roho bora, roho ya adili inakaa ndani yake. Bwana Yesu asifiwe. Sisi nasi kama Waberoya, the Beroians, Waberoya wa hapa, Yesu Kristo awajaze nguvu za roho hii ya adili, tutembee katika utakatifu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka ni nani yule? Petero alikuwa mtakatifu, akipita hivi hicho kivuli changu hicho hapo, sio? Kimguse mtu yoyote pale, wewe kama una kapepo hapo kanafukuzwa. Bwana Yesu asifiwe. Tuombe hivyo viwango. Bwana Yesu asifiwe. Na tutavipata ukisimama na hii roho ya adili. Maana Yesu Kristo mwenyewe ndio adili. Haleluya. Utembeapo hivi pale mtaani, kapepo kalipuke, hai hai hai, kara kara kara, kwa jina la Yesu pona. Sifa zitaenea huko. Bwana Yesu asifiwe. Ni roho ya adili iwe ndani yako. Haleluya. Uwe mnyenyekevu sana. Mungu ni yule jana, leo na hata milele. Hajapungukiwa na lolote, anayaweza yote. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini tusifike viwango hivi? Basi tuulize nafsi zetu. Uliza nafsi yako mchana wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Uliza nafsi yako mchana wa leo. Yesu akuimarishe vizuri. Nimemaliza, wacha nikomee hapa. Pigia Yesu makofi. Hiwo uzima ni wa bure. Hiwo uzima ni wa bure. Haya, mbona unaricha imani hiyo? Unaricha imani hiyo, unakuwa maneno watu. Huo uzima ni wa bure. Hii roho ninayowaambia ni bure, inapatikana bure. Bwana Yesu asifiwe. Inapatikana bure. Wewe yako ni kutii neno la Bwana Yesu Kristo. Aondoe roho ya jiwe, amimine roho ya utiifu, na roho njema iwe ndani yako. Roho ya adili ipatikane kwako. Bwana Yesu asifiwe. Barikiweni kwa hayo. Naona hakuna mwenye swali leo. Naona nyinyi ni watu wazuri, hakuna mwenye swali. Si tusimame tufunge. Haleluya. Si tusimame tufunge. Haleluya. Hebu waimbaji, tuombe roho bora. Wapendwa, tuombe roho bora. Yesu atujaze roho. Ewe kijana, uwe mtiifu. Usiwe kijana wa kurukaruka kama chura. Wewe mzee, usiwe kijana wa kurukaruka kama chura. Wewe mama, usiwe mama wa kurukaruka kama chura.
Mwenendo smooth, kazi yake ni kurukaruka huku na huku, lakini mwenendo wa Yesu Kristo ni wa taratibu nywele. Haleluya! Zungumza na Yesu Kristo akuumbie roho ya adili, roho ya unyenyekevu, kama vile Isaya inavyonena 66 mstari ule wa pili, ya kwamba mimi Bwana roho hii ndiyo ninayopendezwa nayo, roho iliyopondeka, roho iko tayari kusikia neno langu, na roho itendayo mapenzi ya Mungu. Hakika hiyo roho ndiyo inakaa. Mpendwa, kuwa mtiifu. Mpendwa, kuwa mnyenyekevu. Mpendwa, kuwa mtu wa kushika amri za Yesu Kristo, ili roho bora imiminwe ndani yako. Wewe ni Baba, wewe ni Baba, wewe unaweza, wewe unaweza Baba, wewe unaweza, unaweza Yesu Kristo kutujaza roho. Wewe waokoa, ni wewe Yesu Kristo uwezaye kuchunguza roho za watu. Wewe wasamehe, ni wewe Yesu, msaada wetu ni wewe, tegemeo letu ni wewe. Wewe waokoa, ni wewe Yesu Kristo unayeokoa. Ndio maana tuko mbele zako. Wewe unaweza, una uwezo wa kutujaza nguvu, una uwezo wa kutujaza roho. Wewe waokoa, Baba, una uwezo wa kutujaza nguvu. Ninaitisha nguvu Baba. Wewe wasamehe. Tunanyenyekea Baba mbele zako, tusamehe, utung'oe roho za mawe. Wewe wasamehe Baba, tusamehe,